So nadhani unachokisema ni sahihi kwamba nadhani tupindue hizi likes za kwenye na comments ziwe biashara.
Eh? Eh? Na comment nyingi Instagram zile biashara hizi comment sio 16,000, 17,000 si zimevunja rekodi,
Likes 300,000.
Likes.
ziwe ndio ziwe pesa. Maanake hiyo leo tungekuwa tunazungumza leo, mngekuwa jezi zenu tayari ziko sokoni.
Sasa
Leo mnatuambia tumeuza jezi ya AZIZI KI, tumeuza jezi ya Okra yule nani,
Na Maulidi pengine pia kusingekuwa na mkwamo kwenda Uturuki.
Tumeuza
Kwani amekwama kwa sababu ya hela?
Kwani wamekwama ya hela au nini? Maana watu
Kwani
Wewe una uhakika amekwama kwa ajili ya hela?
taarifa si zipo? Yani taarifa ambazo
Umezipata wapi?
wao walisema muda bwana,
zipo.
Wewe.
muda umekuwa mfupi, labda kwenda nini.
Bana Maulidi, taarifa ambazo zipo kwamba mzigo wote umedumbukizwa kwa kumnunua AZIZI KI.
Unataka kuniambia Yanga kwa ina maana Yanga hawatolipwa mishahara?
Kwa hiyo kama kwenye kumtangaza zile likes na comment zingegeuzwa hela, pengine kwenda Uturuki kusingekuwa na mkwamo.
We KITENGE.
Ha?
Hapo kidogo mimi
KITENGE. KITENGE.
unataka kuniambia kwamba
Yaani mchezaji mmoja achukue hela ya safari?
haiwezekani bwana, huruma.
Oho.
Hata
Na hizi ni za chini lakini. Yaani za chini ya carpet.
Huruma wana.
Kwamba mzigo wote, kwa sababu sinasikia hadi bibi yake AZIZI KI kalipwa kwenye ule mchakato.
Oruma, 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 mfumo wa kileo hata ukila ila ada mtihani unafanya.
Yaani kwamba mama kala mzigo.
Tutakunyima cheti.
Wao walisema kwa sababu msimu uliopita,
Sio, umenielewa vizuri?
sio nakumbuka walikwenda Morocco siku tatu mpaka tukalaumu kwa ile safari ilikuwa sababu gani?
Yeah.
Wameenda Morocco siku tulilaumu hapa sisi wenyewe tulikaa hapa mtandaoni nini kwa nini. Safari hiyo wamesema muda huu wameuona mfupi.
Kwa hiyo hizi taarifa kwamba mzigo wote umedumbukizwa kwa AZIZI KI si za kweli.
Hizi taarifa mimi sijazisikia.
Au ni chai.
Hizi taarifa za chai tu kama
Yanga hawajaenda Uturuki kwa sababu za kitaalamu. Hawajaenda kwa sababu za kitaalamu. Hizi nyingine zote porojo tu.
za Alina, porojo za Alinata au za nani?
Kona tu hizi. Hawajaenda kwa sababu za kitaalamu.
Stori za vijiwe vya gahawa.
Mwalimu kaona Tanzania inafaa kuiandaa timu, na mwaka jana alisafirisha timu, watu wakaathirika kule na madhira ambayo alikuwa akisumbua dunia, akaona mwaka huu kwanza asijigawe.
Kaona aiweke timu Bigwa pia ni sehemu nzuri.
Aiweke sehemu salama. Na kuna
Kwa hiyo
Maana
na baridi kama la Uturuki kule, Bigwa
Bigwa pale.
Bigwa.
lipo.
Kwani si jamani, si ni nchi yetu?
Wewe unakuja na makoti kila siku hapa, kwani tofauti si baridi tu?
Sisi tutaona katika msimu unaokuja huyu alokwenda Bigwa, alokwenda sijui wapi, alokwenda Misri, alokwenda wapi,
Tutaona pale kwenye nyasi
Tutaona kwenye nyasi pale.
tutaona kwenye nyasi pale. Tutahukumu sisi katika na uzuri ngoma hii inaanza kwenye ngao ya jamii.
kikipigwa pale tarehe 13 she.
Mbivu na mbichi tunazianzia pale kwenye ngao ya jamii pale.
Ndo tutapima.
Na Huruma unajua
Sasa ngoja kwanza.
Namna hiyo.
Maulidi inafahamika wakushiba unaonekana
Kwenye sinia.
ndio.
Eh?
Ukiwa unaletwa tu hivi nyama zimependeza juu, unajua kabisa huu wakushiba.
Wa kushiba.
Bwana we. Ukiwa unakuja hivi unaona huu wali mwepesi huu
Unaona kabisa wakushiba. Sasa utajua wa Tunisia, wa Misri au wa Bigwa, upi wa kushiba?
wa Misri. Basi bwana Huruma, tusubiri.
Sitajua.
Basmati kilo 5,000, kitumbo kilo 2,000. Lakini ipo anatafuta mpishi bora. Yanga alitepeta pale kwa bongo watupu, mgeni mmoja tu pani Arusha hiyo, na jasho limemtoka 120. Basmati kilo 5,000, kitumbo kilo buku jelo, lakini mpishi bora ndo anaolisha vizuri.
Huyu ndio Twalibu Mua anakwambia. Mpishi bora.
Ndo anaelisha vizuri.
Bwana Twalibu.